Historia ndogo na Diamond. Niruhusu niseme. Asante. Diamond namjua kwenye safari yake. Kabla hajatusua anaimba nyimbo yake ya Mbagala. Tulikuwa tunafanya Bongo Star Search. Mimi nilikuwa mkubwa kushinda Diamond. Niseme ule ukweli. Na mandinga na nini na mihela. Diamond tukamchagua aje kuperform BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye television na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka line up ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa wanamzidi ukubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndo mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama opening act. Unajua ukiwa mdogo wewe ndo unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake amebeba mgongoni, kashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, nimesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5? Director alikuwa ni Mkenya, kama kamdharau hivi, akaniambia, that kid wants to come at 11, can you believe it? Kamwambia why? Akasema anataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja. Tukazugazuga tunaendelea na kazi, akamfuata tena. Can I come? No, naomba. Alikuwa anaongea Kiswahili kipindi hicho, sasa hivi anaongea Kiingereza balaa. Akamfuata tena, akamwambia brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6. Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi lake akatulia. Kwa mwembamba. Saa 6 ilipofika tu akaja tena kwenye stage. Naweza kufanya rehearsal? Wale wakuu wakasema, ah, ndugu anasumbua. Panda. Diamond akapanda peke yake. Akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake. Akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia hapo. Akamfuata tena. Whole time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air. Kwa tukamwambia aje saa 1. Kwa hiyo akamfuata tena director. Alikuwa anaitwa Alex nakumbuka. Akamwambia naweza tena nkaja akafanya rehearsal saa 12. Alex akamwambia huyu dogo anasumbua, what's wrong with him? Akamwambia kwa nini, muulize kwa nini. Akasema sasa tunakuja na dancers. Alafu saa 1 si mnawasha taa, nataka nifanye rehearsal na dancers tuende na taa. Dalili ya kuwa na mafanikio, discipline.